Yes, karibu katika new chapter ya Bongo Trendy na tuko na my brother from another mother anaitwa Onesmo, mzee wa Love Davi. Mambo vipi ndugu yangu?
Shwari, shwari, mzuka mkubwa.
Mzuka mwingi. Kwanza kucontrol kipindi kikubwa kama kile ndugu yangu, tukupe hongera bwana, kwa sababu kijana mdogo lakini una uwezo wa kufanya vitu vikubwa sana.
Asante, mimi namshukuru Mungu kwa sababu Mungu ndo anagawa vipaji. Kwa hiyo ni kipaji ambacho Mungu amekiweka kinaendelea, niombee.
Sawa. Nataka nipate experience yako kwa sababu unafanya kazi na Diva na tunafahamu Diva ni mwanamke ambaye ameshafanya kazi ya utangazaji au uandishi miaka mingi sana. Nataka nipate pia changamoto gani ambazo before unaanza kukutanishwa na Diva unasema, ah, wow, naweza kweli nika control kufanya kazi na huyo mtu.
Kitu ambacho watu wengi walikuwa wakijui ni kwamba mimi nilikuja siku ambayo Diva anapokelewa Wasafi kama mtu ambaye anakuja kufanya updates tu, lakini nilipofika bosi wangu wa digital akaniambia inabidi ufanye kazi ya kupiga hizi picha na uedit fresh, ila naomba uandike na caption.
Andike na caption.
Nikamwambia sasa hii inakuwaje? Na ile ilikuwa imechukua attention kwa sababu Simba management nzima yani ilikuwa imekaa kuangalia huyu mtu apelekwe kwa ukubwa mjini. Kwa hiyo mimi kutokana na taaluma yangu mimi nakuwa flexible. Sema okay, wanataka mapenzi, ngoja niwape mapenzi. Kwa hiyo nikafanya nikapiga picha, lakini Diva akapenda zile picha cha kwanza. Sema alipiga hizi picha yuko wapi? Sema huyu mimi napenda huyu amepiga picha yangu. Lakini kipindi hiko nilikuwa nafanya kipindi cha Sports Arena na nilikuwa niko juu sana pale.
Hatari ndugu yangu.
Na tulikuwa tuna yani nilikuwa nimefika sehemu na kalegacy fulani hivi kwenye digital. Vijana wenzangu tulikuwa nikitokeza wanasema hey, jamaa kavamia shughuli.
Sure. Boss kaja.
Sasa mimi nikafanya kipindi usiku ule nikaandika caption ikaenda kwa kubwa sana. Mabosi wakapenda. Kesho yake mimi nimelala na asubuhi nimefanya kipindi cha Sports Arena, nikamwambia bwana waage timu yako nahamia usiku. Ilikuwa ngumu. Yaani watu wa sports kukubali niondoke ilikuwa mzozo sana. So tayari nishakimudu kipindi na timu ilishakuweko vizuri. Kwa hiyo Diva akanipenda akakubali tufanye kazi. Kwa hiyo nilikuwa ni only photographer na videographer na mtu updates. Sasa nilivyokuwa naendelea mbele nikawa najiongeza mwenyewe. Sasa ile ndio ikapelekea tu akaniambia mbona naona pia wewe ni una uwezo mkubwa zaidi ya unaona. Mimi nimepokea order ya kuwa producer nikiwa napandisha ngazi kwenda kufanya kipindi. Kumbe kuanzia leo umeambiwa na boss utakuwa producer wa kipindi.
Yani,
Diva ni mwanamke ambaye kuishi naye inahitajiwa na akili, inahitajiwa na uvumilivu, unahitajiwa na hekima ya hali ya juu, especially ukiwa mwanaume. By the way, mimi experience yangu ya kuhandle kipindi ni kwamba mimi na Diva tumebondi, tumekaa pamoja, na ni mtu ambaye nimemtoa kwenye ubosi na yeye kanitoa kwenye ufanyakazi, tumekuwa familia. Kwa hiyo sipati pressure kubwa kivile, japokuwa akiwa na moods zake, ana mood swings nyingi, anaweza akaamua tu siku kanuna, lakini akishuka na kumwambia kuna kitu fulani kimenikwaza, nakaa naye, naongea naye fresh. We are family. Ndio maana kila jambo la Diva mimi nipo na kila jambo langu yeye yupo.
Sawa. Kwenye hili ambalo linaendelea, kwa sababu nadhani nikipata nafasi ya wewe au Diva niweze kuuliza, kwa sababu tumeona kwenye mitandao ya kijamii haya mambo yakizungumzwa sana. Nikasema leo nimekutana na Brother Onesmo, acha nilijue hili. Ulipata taarifa yote kwamba Diva yuko mbioni kuondoka Wasafi na tetesi ambazo zinaonekana kwamba anahitajika kwenda Crown Media ambayo ni media ambayo imefunguliwa na Ali. Labda ulipata hiyo taarifa yote?
Sio nilipata hilo, ni swala ambalo mimi binafsi nilijua, na swala la nyinyi kusema Diva anaenda Crown au wapi, nishasikia hata watu kibao wananihusisha mimi kwamba bwana nawasikia mnaondoka. Wengine wananihusisha mimi kama mimi kwa sababu wananisikia, kwa sababu wanasema bwana tunasikia damu mpya, wewe unaenda Crown kule. Mimi binafsi niwe mkweli, Diva hakuwahi kuwaza kuondoka kwenda Crown kwenda radio yoyote, na kuandika vile aliandika, alifikiria, hakuwa anaenda popote. Mkumbuke Diva aliacha kazi Clouds, akakaa miaka karibia miwili sijui mitatu, hayuko radio yoyote, na alikuwa anaendelea na maisha yake.
For sure. For sure.
Kwa hiyo hakuacha kazi aende Crown, na wala sikusikia akizungumzia Crown. Ni mitazamo ya watu. Lakini mimi binafsi alinipa sababu zake, akaniambia for sure right now ni muda wako, nimekutrain kwa sehemu yangu, nimeona unafaa kabisa kufanya hiki kipindi kwa kubwa. Kwa hiyo mimi nimeamua kuwapa taarifa mabosi, naondoka kwa sababu kadhaa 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 zangu binafsi. Nikazipima zile sababu kwa upande wake, nikaona ziko sawa.
Kwa hiyo na mimi ikabidi ni posti kumshukuru. Na nikauliza baadhi ya mabosi wakasema kweli ametupigia simu. Lakini mimi nikamwambia mimi na posti, lakini na imani jioni utakuja kwenye kipindi. Kwa hiyo naamini waliongea na mabosi wakaweka sawa, alichukua na kihitaji kikafanyika, matakwa yake yakatimizwa, karudi. Lakini sio kwamba Diva alikuwa anatishia kuondoka au vipi, alishaaga na alishaniambia mimi na message zipo.
Sawa.
Kwa hiyo hakuwa anaenda Crown wala wapi, lakini watu waendelee kumuona, wataendelea kumuona Diva sana Wasafi, na Lavidavi itaendelea kuwa kipindi namba 1 cha mahusiano.
Sure. Nilikuwa nafuatilia sana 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 kipindi unaendesha wewe binafsi ukiwa peke yako. Nilikuwa nafuatilia, nilikuwa naona show iko vizuri, ulikuwa unafanya vizuri. Unahisi labda Diva aliona kwamba kuna nafasi sasa hivi ya kumwacha Onesmo naye aweze kuweka nafasi nzuri kwenye mahusiano ya watu
Ukishakuwa producer inamaanisha kwamba kila kinachofanyika kinatoka presenter anaenda kujazia nyama tu kidogo.
kichwani?
Kwa hiyo kabla hata yeye kuanza kuondoka, Diva ndo mtu ambaye tangu nimeanza kazi ya kutangaza ndo mtu aliyesimama akasema wewe unaweza hiki. Na ndio mtu ambaye mimi leo hii simwombei mabaya, katokea Mungu kamuita, maumivu nitakayopata yatakuwa makubwa sana, kwa sababu ni mtu ambaye bila yeye kwenye karia hii ya mahusiano ningefanya labda kwa udogo sana, lakini kwa ukubwa yeye ndo amenikuza. Kwa hiyo sio tu kwa sababu alikuwa anataka kuondoka, hadi kesho, kesho kutwa Diva mimi ananipa nafasi kubwa sana. Yaani ananiambia bwana, leo natakiwa uje upige nyundo pale, na ananiamini. Kwa hiyo haikuwa kwamba sio kwa sababu anaondoka tu. Diva hata sasa hivi yuko Wasafi, ananipa nafasi. Yeah.
Sasa tuiweke sawa Ibraah Onesmo, kwa wale ambao huenda walikuwa wanaziweka hizi tetesi kwamba bwana Ali aliweka mpunga mzito sana kwa Diva. Wewe umeniambia hapo unapiga naye story, ni mtu wako wa karibu sana. Ulishawahi kumsikia kwamba labda kuna tetesi za mtu wa Clown, ukiachana na Ali, huenda kuna mtu wa Clown labda alimfuata akamwambia bwana Diva, unafaa pia kuwa kwenye media yetu. Alishawahi kukupa hizo tetesi?
Diva ni mtangazaji mkubwa, lolote linaweza kutokea. Alafu pia kuna mipaka. Mfano mimi leo hii na Diva tunaweza tukashare vitu ambavyo ni vyetu wawili tu, hata mume wake mke wangu hawezi akajua. Lakini kuna mambo ambayo pia ya kiofisi ambayo anaweza akashare yeye na mabosi tu, mimi nikaja nikapokea tu kama habari za mshtuko. Lakini binafsi sijawahi kuona azungumzie wala ataje hicho kitu, wala kuona watu labda niambia watu wamemfuata na nini na nini na nini. Kwa hiyo sijawahi kuona kabisa.
Na hujawahi kusikia kutoka kwake?
Sijawahi kusikia kutoka.
Kuna misemo ambayo Brother Onesmo umeandika kwenye Instagram page yako kwamba maneno ya mwanamke yanamaliza nguvu za kiume. Watu imewajengea maswali. Unamaliza vipi? Yaani maneno ya mwanamke yanamaliza vipi nguvu ya kiume?
Wewe ni mwanaume, umeoa, unaishi na mwanamke, bado hujaoa tayari yupo.
Mimi naishi na mwanamke. Bado sija.
Mimi nimeoa na namshukuru Mungu, kitu ambacho nimebahatika mimi nimemuoa rafiki yangu. Kwa hiyo rafiki yangu alikuwa mteja wangu, baadaye nikaja nikamuoa akawa Kwa hiyo sipati karaha kwenye ndoa, ndio maana wengi mmeniona nanenepa.
Umemwoa rafiki yako. Sure. Uko kawaida yani.
Sasa hii kauli ilikuja baada ya unajua tunaposoma haya mahusiano, mimi situmii busara, mimi nimesoma professional mambo ya mind therapy. Tunapozungumzia kelele za mwanamke, sio maneno ya mwanamke, kelele.
Kelele.
Wewe ni mwanaume, ukitokea mwanamke wako akawa na gubu, unajisikiaje?
Haiwezi kuwa na amani kabisa.
Usipokuwa na amani, unaweza ukaoperate system yako kama mwanaume.
Haiwezi kuwa sawa.
Unapanda kitandani pale, mwanamke anaanza kuambia, hey, leta simu yako kwanza, huyu alipiga sijui ana mara mbili, huyu alipiga Mwajuma mara tatu. Umepanda una mizuka yako kabisa, leo namkamia mke wangu leo. Alafu anaanza kukuletea hayo mambo. Alafu baadaye anamaliza kesi za simu, anaanza kusema hey, yani siku hizi maisha yangu yalivyokuwa, yani sasa hivi umenioa, umekaa mko kitandani. Utaoperate kitu.
Haiwezi.
Kesho unampigia simu, baby, yeah, niko njiani nakuja, basi leo nimekumisi simu yangu. Wewe njoo, ila kabla hujafika kuna kesi yako.
Sure.
Hebu nikuulize swali. Ukifika pale utakuwa tena una hamu naye?
Haiwezi kuwa na mudi nzuri.
Hapo ataenda tena yeye sasa anaona anaongea kawaida. Kikawaida mwanamke ni kiumbe ambacho always kinapomkosoa mwanaume huwa kinapenda chenyewe kisikilizwe mpaka mwisho na kisipewe sababu kwamba anataka akuseme kwamba wewe hujatulia na nini na nini, ila usimpe sababu hamna. Kinachokuja kutokea ni kwamba yale maneno yanavyoendelea mara nyingi unakosa amani ya moyo, na mwanaume anapokosa amani ya moyo ndio mwanzo wa tatizo la nguvu za kiume inapoanzia, kwa sababu moja wapo sababu za nguvu za kiume kukosekana kisaikolojia ni kwanza msongo mkubwa wa mawazo, kukosa amani, maanisha hiyo unajumuisha hivyo pressure, kisukari na nini na nini. Lakini mwanaume anaanza kufanya mapenzi kuanzia kichwani.
Kichwani.
Leo hii wewe mwanamke unaanza kumtamani kufanya naye mapenzi kichwani, ndio viungo vingine vina operate sasa. Kwa hiyo kauli yangu ilikaa hapo, ndio maana nikawasisitiza wanawake kuwa makini sana na mdomo wako. Imagine unafika nyumbani, anakwambia mume wangu, vipi, karibu. Ah, baby, leo sikuachi. Yaani imagine, yani unapewa maneno, hujafika anakuvua nguo makusudi, anakupeleka huko, anakupeleka huko. Yaani hata kama ulikuwa umechoka vipi, amka.
Sure.
Kwa hiyo hiyo ndo kauli ambayo mimi nawaambia wanawake mara nyingi. Unalalamika mwanaume wako hana hamu na wewe, lakini kumbe mdomo wako ndo unamaliza nguvu zake za kiume. Kuwa na maneno matamu, utaona mwanaume kama siku zote hata kuwa active kwako. Ndio maana wanasema oh, mwanaume wangu nyumba ndogo na nini. Nyumba ndogo wanajua kutoa maneno matamu, nyumba ndogo wanajua kuhandle. Mimi nimekuja viatu vyangu vinanuka, nyumba ndogo anavichukua anavifua. Nikifika mimi viatu vyangu vinanuka, wanasema bwana, hivi viatu vyako kuvulia huko nje. Vitu viwili tofauti. Hiyo ndio ilikuwa ina maana hiyo.
Brother Onesmo, nashukuru sana bwana. Lakini kuna msemo wako mwingine pia ulitrend sana kwamba tuishi na wanawake wenye kutafuta pesa za kwao. Watu wanajiuliza kwamba kuna wanawake ambao tunaweza tukawa nao fedha wanazozitumia sio za kwao, kwa hiyo kuna hatari pia kwenye mahusiano yetu.
Niweke vizuri, nilizungumza kwamba usio kwenye mahusiano na mwanamke ambaye hana pesa.
Iweke vizuri ya. Hana pesa kivipi?
Ya, mimi nilisema kwamba usio kwenye mahusiano na mwanamke ambaye hana pesa. Maana yake ni kwamba sikuwa namaanisha wanaume wategemee wanawake. Hakuna mwanaume anayependa kuombaomba hela. Mwanaume ameumbwa kwa ajili ya mambo makubwa tu: ada, kodi, matibabu, mapambo ya mwanamke, yani nywele na nini. Lakini kuna mwanamke anakosa hata bando. Mwanamke anakwambia niunge juu kwa juu, ana tabia kusema niunge juu kwa juu. Mwanamke yani eti anataka kuja kwako, anakwambia sina nauli. Sasa mwanamke wa nini ambaye ukikwama hata 20,000 anashindwa kukuboost? Maana yake ndio hivyo. Lakini ukiwa na mwanamke ambaye anafanya kazi, anapata pesa ambazo leo hii akikwambia na shida ya laki, ukimwambia baby sina hela leo, hakasiriki. Lakini wanawake wetu wengi wa kibongo anaamini akiwa na mwanamke na mwanaume, mwanaume ndio mtu aliyekuja kutatua shida zake za kimaisha. Wanawake wengi wa Tanzania wanaingia kwenye mahusiano si kwa ajili ya mapenzi siku hizi, kwa ajili ya kutatua mambo yao ya kimaisha. Mwanamke mwenye pesa akikwambia nakupenda, imetoka moyoni. Mwanamke mwenye pesa hawezi akakubali wewe uwe down. Ataangalia natoka sehemu, ataangalia mwanaume wangu labda ana majukumu mengi, amesahau kujinunulia shati zuri, anakuletea shati zuri, anakuambia babe, vaa hili tunatoka leo. Mwanamke mwenye pesa zake hawezi akawa ni mtu ambaye ukimwambia una hela ananuna. Lakini leo hii mahusiano mengi yamevunjika kwa sababu eti mtu alishindwa kumtumia mpenzi 50,000. Kwa hiyo wanawake watafute pesa za, afu mwanamke ukiwa na pesa zako ukapanga hata chumba, hamna mwanaume atakuendesha. Hamna mwanaume anayekuja akaanza kukusumbua, una hela zako. Kwa hiyo akianza kukuchanganya kile, unamwambia baba asante, pita hivi. So una pesa, lakini kwa sababu wanawake wengi hawana pesa ndio wanapitia mahusiano magumu. Wanapenda vibabu, wanapenda watu ambao sio sahihi, wananyanyaswa, wanapigwa, lakini ataondoka ataenda wapi? So hana hata uwezo wa kujilipia kodi. Wanawake tafuteni hela ili mkiwa kwenye mapenzi muwe real.
Brother Onesmo anasema hapa kwenye new chapter Bongo Trendy, dada zetu mtafute hela bwana. Unahisi pia msongo wa mawazo kwa wanawake siku hizi upo?
Wanawake wengi wana stress, na ndio maana unaweza kumsalimia mtu sasa hizi akakufokea. Wanawake ndio maana wanashinda uchi Instagram. Wanawake unajua kuna mwanamke anakwambia, yaani mimi wanaume wote ni mbwa, lakini unasema wanaume wote ni mbwa. Yaani umemsahau baba yako. Alafu umerudi kujiangalia wewe ni mwanamke una quality ya kuwa na wanaume wa aina gani? Kuna wanawake ambao ukiwaangalia quality yao ya kuwa na mwanaume, alafu kuwa na mwanaume wa hovyo. Kwa sababu yeye ni wa hovyo. Huwezi kuwa mwanamke wa hovyo upate mwanaume wa maana. Wawe wanawake wa maana, watapata mwanaume wa maana.
Bongo Trendy TV.